Alright, tena ni BVP channel yako pendwa online ambao kila siku ikuletea habari kemkem na matukio mbalimbali sana ambayo yakijili ndani na nje. Bwana, kumbuka utakuwa na mimi Seko nikuletea habari chemkem hapa ambayo imeweza kutreni sana kwenye mitandao, ambayo kati ya huyu msanii superstar wa Gang Star Konde Boy Jeshi pamoja na mpenzi wake Bi Sala au mke wake Sala, ambao wamepatikana na mtafaruku ambao kwa kweli umeweza kuwaweka tofauti kidogo, na tumeweza kuona vitu vingi sana vimeweza kuhappen hapa katika message ambazo walikuwa wakiziandika kupitia mitandao yao hii ya kijamii. Kwa upande wa Sala ameweza kutoa makavu zaidi akisema kwamba niliolewa na wewe sababu nilikupenda, ilikuwa ni kila kitu kwangu, nilikuchagua kama ulivyokuwa na ninakupenda mapenzi yangu yote. Na nilijitahidi kukupa furaha ambayo wewe hukuweza kunipatia. Siku baada ya siku nimekuja kugundua kuwa upo tofauti kabisa na hauna adabu kwa mtu yeyote. Haya ni maneno ambayo ni Sala ambaye ni mke wa Konde Boy Jeshi ambao ameweza kuyatoa. Hii tunaona kwamba ma superstar wanakuwa na mahusiano yao yanakuwa hayadumu. Tatizo sijui inakuwa ni nini, sijui ni ule umaarufu au pesa au nini. Japo hata wengi mapenzi yao yanakuwa kweli, hata kama sio msanii, lakini mapenzi yao yanakuwa ndo kama vile yanakuwa hayaendelei kwa sababu mbalimbali, lakini hatujajua sasa chanzo ni nini kati ya Sala na Konde Boy. Je, ni haya ambayo anakuwa ameandika au inside kuna kitu kingine kinaendelea? Kwa sababu Sala anasema Konde Boy hana shukrani wala hajui kutoa hata shukrani kwa kiwa yule wanaompa support. Hasa na yeye ameweza kumkosea kitu ambacho si kizuri, ameweza kumvunjia adabu kwamba hana adabu, yani Jeshi hana adabu kwa Sala. Je, ni adabu gani? Sala hakuweza kuongelea yote hayo kwamba amemfanyia nini 1 2 3. Lakini tukirudi kwa Jeshi Konde Boy, na yeye ameweza kuongea mengi sana kuhusiana na mtoto wake, kuomba lazi sana kwa urefu sana kuhusu mtoto wake kwamba nilikuwa sijakaa karibu na wewe. Mambo mengi sana ameweza kuongea kupitia mtoto wake, na mwisho ameendelea kuongea kwamba akimuomba please please I'm sorry my baby, kumuomba lazi sana, na mwisho akaomba lazi kwa Sala. Je, ni kweli tuseme kwamba Konde Boy ameweza kufanya vitu vibaya kwa mpenzi wake Sala, kwamba alipomtoa na Konde Boy ameweza kuwa msaliti au? Maana tumetegemea kwamba wasanii wanafanya mambo mengi sana ambayo sio mazuri, awe wa kike au wa kiume, ambao kwanza wanaweka wazi, ambao ni hadhariri. Je, tuone kwamba Harmonize yeye alisemaje kwa ufupi tu. Amesema ukweli humweke yoyote huru, ukweli humweka yoyote huru. Alikosea kidogo kuandika. Hayaijalishi ni kiasi gani au muda gani, ila naamini kusema nilifanya moyo wangu uwe huru na nijione muungwana. Huyu ni Konde Boy anasema kwamba nijione muungwana zaidi mbele ya mtoto wangu kipenzi, my first love Zoo. Nianze kwa kusema I'm so sorry my princess for not ever been proud of you for 1 year and 7 months. Nisamee pia kwa kuto kuwa na time hata ya kuja kukuangalia pale ulipokuwa unaumwa, kwa kuhofia kuvunja mahusiano ambayo nayaheshimu sana. Tumepitia mengi na naamini kuchezea wanawake au kubadili sio sifa. Hii swala limenitesa kwa muda mrefu hadi nafikia pahara nikasema kumwachia Mungu, maana wakati wake sahihi zaidi hatimaye umewadia, huku akionyesha ishara ya kuomba msamaha. Huyo ni Konde Boy Jeshi. Nisamee mwanangu kwa kutopata hata siku moja, wala kulala kifuani kwangu ukapata hata joto la baba yako. Nisamee kwa kufanya ujisikie mpweke au kana kwamba umekuja kwenye hii dunia kwa bahati mbaya, na kukufanya ujione special. Akionyesha ishara ya kwamba anatoa machozi vile kwa uchungu. Huyo ni Konde Boy Jeshi. Nisamehe kwa kukupa huu maarufu ambao nimeupata kwa baraka za Mungu tu na sio kwa ujanja wangu, na kufanya uishi kwa siri na kutofurahia neema zangu, huduma pekee nilizokuwa nikizitoa na kila kitu Tangu upo tumboni kwa mama yako mpaka unazaliwa haitoshi kwa wala haiwezi jenga furaha pasi na uwepo wangu na nitaiweka wapi sura yangu ukianza kujitambua na kugundua kuwa baba yako hayupo proud na wewe kwa sababu hayupo katika mahusiano na mama yako mzazi, yupo na mahusiano na mwanamke mwingine. Konde Boy ameendelea kutelemka na kutiririka kuendelea kuomba please kwa mtoto wake pamoja na mke wake. Anasema na kuficha kwa kuhofia kuvunja mahusiano hayo ya muda mwingi, ya kuweka alama za viulizo hapo. Hakuna mwanadamu aliyekamilika. Namba 2, kitanda hakizai haramu. Namba 3 akasema anayenipenda kwa dhati, nina imani atakubaliana na hali halisi, sitoweza kukubali au kushuhudia damu yangu inateseka. You are my world, na kuomba msamaha wa hadharani na kuahidi kukupa moyo wangu wote, kwani hukuja kwenye hii dunia kwa bahati mbaya, ni mpango wa Mungu. I love you, you are my first love princess. Umenifanya nijione mtu mzima, nimejifunza na kutarajia kujifunza mengi kupitia wewe. Huyo ni Konde Boy akiendelea kuomba please na lazi kwa mtoto wake na Sala. Hii imekuwa wengi tukiona kwa wengi wengine wameweza kufunga ndoa na wasanii ambao ni masuperstar wakubwa, alafu mwisho wa siku tunaona vitu vinavyoendelea sio. Hii inatujenga kwamba wasanii masuperstar, je, tuseme hawana mapenzi ya kweli? Japo na hasa hii ya watu wa kawaida tu ambao wanakuwa na vitu kemkem. Lakini hizo ni habari ambazo zinaendelea, tutaendelea kuangalia na kukuletea habari kemkem kuhusiana na mambo mengi mengi ambayo yanaendelea. Kumbuka tunayo kufuatilia sana channel yako pendwa YouTube ambayo ni BVP. Kutana na mimi Senko pamoja na watu kibao sana ambao tukiendelea kukupa habari kemkem. Bwana, hizo ni habari tu ambazo nimekuletea kupitia Sala na Konde Boy Jeshi. Basi tutaonana tena wakati mwingine. Na asante, na ukumbuke tu kusubscribe ili uweze kupata mambo kemkem. Bwana, tuko fiti BVP. Asante sana.